Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta naitibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu ya kuifahamu dawa ambayo itakufanya uwe ni mtu wa mafanikio. Dawa hii inapingana na vita za kichawi, na dawa hii inaondosha nuksi pamoja na mabalaa, na pia nakuletea uifahamu dawa hii uwe ni mtu mwenye mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita, na pia uwe ni mtu mwenye kutekelezewa jambo lako. Na pia dawa hii ina uwezo pia wa kukufanya uweze kuishinda kesi, hasa pale unapokuwa unaandamwa na kesi na unahitaji kuizima ile kesi. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Dr. Mussa nakuletea dawa unaiona hapa mbele yako. Hii ni dawa inafahamika kwa jina la Igwanguru. Hii ni dawa ambayo inatokea katika mji wa Shinyanga. Dawa hii ukiichukulia vizimba, namaanisha kama vile ukachukua kizimba cha shirungu ukakwangua kidogo na kisu ukachanganya katika dawa hii ya kasuku wa Igwanguru, na ukachukua kizimba hiki hapa cha lupingu ukakwangua kidogo ule unga wake ukadondokea katika dawa hii ya kasuku au Igwanguru, na ukachukua kizimba hiki hapa cha mkumbulwa. Hawa ni wadudu wa mkumbulwa, hiki ni kizimba, ukaamua kuchanganya na dawa hii ya kasuku au Igwanguru, na pia ukaamua kuchukua kizimba hiki hapa kinaitwa gwagwa. Utakapokuwa umekamilisha mchanganyiko wa kuchanganya vizimba katika dawa hii ya Igwanguru au kasuku, kwa yule mtu anahitaji kupandishwa cheo, dawa hii ukimchomea bosi wako akupandishe cheo kazini, basi utapanda cheo. Na pia ukimchanganyia bosi wako katika kinywaji, aidha katika chakula, akala au akanywa kile kinywaji, basi atatekeleza lile hitaji unalolihitaji wewe. Na pia dawa hii ya Igwanguru au kasuku ukiichanganya katika kinywaji au aidha katika chakula ukamwekea mpenzi ule naye, aidha mke au mume, basi utamfunga katika mapenzi yako, na maanisha utamweka kiganjani, utakuwepo umempa limbwata, atatekeleza juu ya kile kitu unachokihitaji. Na pia dawa hii ya Igwanguru ukihitaji kuwa kumfunga mpenzi wako, unaweza ukachanganya na asali kwa wale wadada wa mjini au wamama ambao wanateseka na mapenzi katika ndoa zao, au wanaume wanaoteseka na mapenzi katika ndoa zao au katika mahusiano. Changanya dawa hii na asali kidogo. Kama wewe ni mwanamke, paka kwa bibi. Mume atapokuja kukuingilia, basi hakika utamfunga katika mapenzi yako na atakupenda na atakutekelezea kile unachokihitaji. Kama wewe ni mwanaume unahitaji kumfunga mkeo atulie, umweke kiganjani, chukua dawa hii ya Igwanguru yenye mchanganyiko wa vizimba ambavyo nimekuelezea hapo, paka kwa babu. Utakapoenda kujamiana na mpenzi ule naye katika tendo la ndoa, basi hakika utamfunga mkeo na atatulia na atakuheshimu na kukusikiliza na hatoweza kuchepuka. Dawa hii ya Igwanguru ni mvuto wa biashara. Ukiamua kupigia deki katika biashara yako, Pia ni mvuto wa kumvuta mpenzi pia aliye mbali na ukamrudisha katika mapenzi yako. Kwa yule mtu ambaye anasumbuka na kesi au amesingiziwa kesi, anahitaji kuizima ile kesi, amchanganye hakimu, chukua dawa hii ichome katika kitezo kwa manuizo, aidha kumchomea hakimu au kumchomea yule mtu anayekuandama na kesi ili aweze kuifuta kesi au asahau kabisa kwenda katika kesi ambayo aliyekushtaki. Choma kwa manuizo, nuia, hakika ile kesi yako utashinda. Ukiichanganya dawa hii ukaamua kuoga saa 8 ya usiku, utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana. Ukioga kwa manuizo ya kupendwa, kuheshimika, basi ndivyo utakavyokuwa katika jamii yako. Ukihitaji kutekelezewa jambo na bosi wako, aidha mpenzi uliye naye, aidha unahitaji kupandishwa cheo, dawa hii ya iguanguru au kasuku ni dawa ambayo inasafisha nyota na inapandisha nyota na inakuondoa na nuksi mbalimbali. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, nina kila aina za dawa mbalimbali. Nina dawa za mivuto ya biashara na nina dawa pia za mvuto wa mapenzi, na pia nina dawa za kupandisha nyota na kusafisha nyota, na nina kila aina za dawa mbalimbali na vizimba mbalimbali vya kufanya uweze kutimiza ndoto zako ambazo unapambana nazo uweze kuzifikia usiku na mchana. Na unahitaji kumiliki pete ya majini, pete yenye kuvuta mali na utajiri, au unahitaji kumiliki pete ya bahati yenye kuendana na ufalme wa nyota yako. Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za viumbe, namaanisha majini, majini wa utajiri. Unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari.
Na je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, uwe mtu wa mafanikio na uondokane na maisha ya dhiki ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa Daktari.